Nipe stori za maskani, kioo kina habari gani?
Leo niko mitaa fulani hivi ya Zanzibar na nimekuja kuongea na vijana wenzangu. Nishakula urojo wangu wa kutosha, sasa tunataka tupige story, mastori mengi yanayohusu vijana. Na leo swali langu linauliza, je, mtoto wa kike ana nafasi gani kwenye masomo ya sayansi?
Niambie, niambie, niambie.
Tuna nafasi kubwa kwa sababu science, yani sio somo gumu. Mtu ukijikaza unaweza ukafanya. Yani zinatakiwa efforts nyingi kwa sababu kwenye nchi yetu hamna wanasayansi wengi wanawake, wengi ni wanaume.
Ni lazima wanani wajifunze kwa sababu sayansi ni nzuri sana, lakini najiuliza ni kwa nini wanakuwaga wanashindwa, wanakuwa wanaume ni wengi, lakini ni nzuri sana hata kwa wanawake.
Kwa sababu wanaona wakisoma math sana au wakisoma moja kwa moja masomo ya science, wanasema sio kazi nyingi, hakuna kazi za wanawake katika masomo ya science.
Watu wa kike wana nafasi nzuri tu katika masomo ya sayansi, kwa sababu tunawaangalia wanajaribu na baadhi yao wanaweza. Mi nachoomba labda waache ile kufata mikumbo, wakishawishiwa labda, maana baadhi ya watu huwa wanawashawishi kwamba watoto wa kike kwa masomo ya sayansi wao hawayawezi. Wapo hao watu wanasema hivyo, ila si kweli. Kwa hiyo waangalie na uwezo wa vichwa vyao watoto wa kike, kwa masomo ya sayansi pia nao wanayaweza.
Mtoto wa kike ana umuhimu sana katika masomo ya sayansi kutokana yeye ni mama wa familia au ni kiungo cha familia ambacho anaweza kujifunza mambo mengi kuhusu sayansi.
Kwa hiyo ni nzuri sana kwa kila mtu kusoma sayansi, sio kwa wanawake tu, hata sisi wanaume tunatakiwa kusoma sayansi kwa sababu lina advantage na ndo lililopewa kipaumbele katika nchi yetu. Kwa hiyo tunalikubali sana sayansi tofauti na somo jingine.
Lakini na wewe kijana mwenzetu ulioko Tanzania nzima una nafasi ya kuendelea kuchangia swali letu linalouliza, je, mtoto wa kike ana nafasi gani kwenye masomo ya sayansi? Wewe tucheki tu pale @niambie, utakutana na swali letu na utalijibu vizuri. Mie sina neno ati naondoka.
Niambie.